Sijakuelewa, kurudi ukiwa na maana gani?
Hey, mjomba jamani, hata salamu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ehe, mboni unakuja wakati huu una mabegi na sina taarifa zako zozote? Kuna nini?
Taarifa? Taarifa gani sasa?
Nilipaswa nipate taarifa, maana taarifa yako wewe lazima nipigiwe na mumeo simu. Nipigiwe simu nielekezwe kwamba bwana huyo mtu anakuja huko sasa. Usina taarifa yoyote na kuona na mabegi. Na inakuwa sio ungwana, maana wewe unaishi na mtu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu akusamehe mjomba wangu. Mjomba, unasubutuje kusema mume wangu hali ya kuwa hata mali yake ujala? Hali ya kuwa hata shea hakuja na kutia hubani kwenye bakuli kwamba hana nioa Bi Hadija. Sio busara mimi kukaa kule mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni busara mimi kurudi kwetu kuja kuanza kufunga Ramadhani mpaka pale itakapoisha, ndipo nitajua nafanyaje baada ya Ramadhani kuisha.
Ah, kweli ni kweli, hilo jambo zuri. Na kweli Ramadhani kila Muislamu lazima ajue mwezi wa Ramadhani, na siku ya mfungo ni mwezi wa Ramadhani, basi ni mwezi wa toba. Umetenda jambo zuri sana. Mwenyezi Mungu amekushushia kalma.
Amen.
Umeona kabisa kitu. Basi mimi nashukuru sana kwa kuleta hilo jambo zuri kwangu. Karibu ndani.
Haya mjomba, asante.
Basi mtoto wa Kiislamu ndio inabidi awe hivyo. Maana binti wa Kiislamu huwezi ukaruhusu uendelee kuzini na ile hali unataka ufunge, na kwa sio kweli. Yaani hapa huyu dada amezaa kwa kweli. Yaani kazaa.
Wewe unataka nini mpaka nyumbani kwetu?
Sasa hivi ndio nini lakini Bi Hadija, lakini nafanyiana hivi jamani. Mimi simfuata wewe.
Kivipi? Hivi wewe kama kweli ingekuwa wewe unanipenda, si ungetikiza nilikuwa nakwambia nyumbani?
Hadija, mimi nimekufuata wewe lakini tambua. Nikuja hapa mke wangu, adhabu gani unanipa hii? Kwa nini usirudi nyumbani lakini? Na hii lakini
Tena sema astaghfirullah mara tatu. Mimi mke wako kweli? Mke wako mimi umenioa? Una haki ya kumuita mwanamke yote mke wako endapo tu umemuoa. Ila mimi sio mke wako. Na kwa sababu wewe hukuhitaji kuwa mimi mke wako, ila kama ungetaka mimi niwe mke wako basi ungenioa. Leo hii usingekuwa unalalamika kama unavyolalamika hivi. Tena umekuja unajiliza. Kama kweli wewe muoaji, kama kweli wewe una mapenzi ya dhati, basi wewe kiliocho ungemlilia Mungu wako. Baada ya kunioa, sasa hivi tulikuwa tunalia wote, kesho kuingia kwenye mwezi wa Ramadhani. Ungekuona wa maana sana kama hiyo michuzi unanitolea mimi hapa, ungepiga magoti kwa Mungu wako, upate hela uje kunioa. Au akujaze akili nyingi upate fikra za kumtafuta ustazi uje kunioa. Lakini nasikitika sana watu wa machozi kulilia zinaa.
Lakini adhabu unaniadhibu sio yenyewe Hadija. Hebu fikiria kwanza. Mimi sio kama mimi nitashindwa kukuoa. Hayo mengine tutakuja kuyazungumza nyumbani. Nitafanya vile ambavyo unataka, lakini adhabu ya kurudi nyumbani kwako hii kwangu ni kubwa. Siwezi kuishi bila wewe. Tambua mimi nakupenda.
Nimekaa muda mrefu. Hiyo adhabu inamhusu mtu yoyote ambaye anakiuka amri za Mungu. Hebu angalia, kesho watu wanajiandaa kufunga Ramadhani. Leo hii kila mtu yupo na keka za kuandaa mwezi wa Ramadhani, kesho anaupokeaje? Ila wewe mwanaume wangu, angalia nguo ulizovaa. Umevaa batili kabisa kama sio Muislamu. Alafu nitizame mimi unaniita mke wako.
Kwa hiyo hutaki kabisa kurudi tena nyumbani yani.
Na ndio nimeshakwambia kingine, kesho mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza. Naanza kufunga. Sasa basi, naomba uniache nifunge kwa amani mpaka siku 30 ziishe. Si nikakuona tena unakanyaga kwenye mji. Nikikuona tena umefika hapa, naweza nikakuitia mwizi.
Yaani mpaka kunitia mwizi kwa sababu ya haya au kuna mengine nimekosea?
Na sio mwizi tu, nitapiga kelele mtaa mzima waje kupiga wakuue. Kwa sababu wewe ni kafiri kama kafiri wengine, wewe ni shetani.
Haya bwana.
Tena potea nyumbani kwatu. Sitaki nikuone tena unakatisha hapa mtaa huu wala hapa kwetu. Tizame kwanza, linajilizaliza tu. Kalia msikitini watu wakuchangie mahali uje kuoa ili ukakae na mke wako nyumbani kwako. Kwa sababu wewe si mwanaume muoaji, bali wewe ni mpenda zinaa. Mimi nimrudi nyumbani kwetu ili nifunge Ramadhani. Sijui kama unanielewa.
Hadija. Hadija. Sijui kwa nini mimi. Hivi Ramadhani ni nani? Yaani ananiacha mimi Juma anaenda kwa Ramadhani. Nisimkamate.
Sasa wewe nenda sokoni mara moja. Kaangalia futari, ila kisha usichukue miogo sababu unajua kama mjomba wetu hapendi miogo. Nunua viazi, labda ukipata na tambi utakuja navyo.
Haya. Ila dada, mimi nina ujumbe wako. Leo nilikutana na shemeji Juma, alinielezea kisa kizima cha kurudi wewe nyumbani. Lakini dada, mimi sijaona kisa cha kurudi wewe nyumbani. Mrudie tu mume wako dada, nimuonea huruma, anakupenda sana shemeji. Na leo imeniuma sana na nimuonea huruma. Ila nakuomba urudi kwa bwana wako, bado anakuhitaji.
Zainat, unajua maana ya Ramadhani?
Sijui dada.
Nenda kaangalie futari, kwetu nyumbani tupike. Ramadhani haitaki hayo unayoyaongea. Hivyo basi, nenda sokoni kalete futari, mimi na wewe nyumbani.
Haya dada, ila nakupenda, jua hilo, na mimi sina mbaya na wewe.
Haya, nenda sokoni basi.
Mjomba, mimi nimekuja hapa nina shida. Tena shida yenyewe sio ndogo mjomba, mimi nina shida kubwa. Mjomba, mimi siwezi. Yaani kikweli kama nisiwezi kukaa peke yangu mke wangu akiwa hayupo nyumbani. Nimekuja hapa, wewe ni mtu ambaye pia una busara zako, una hekima, ndevu zinasadiki pia na umri wako uliokuwa nao. Naomba mwenzangu arudi nyumbani tukae. Mwenzangu yuko mbali na mimi. Mjomba, mimi siwezi, unafahamu shida ya wanaume, kufua, kupika, vyote changamoto. Kwa hiyo ombi langu mjomba, unisaidie mwenzangu arudi nyumbani. Mimi napata shida, mimi nampenda yule mwanamke mjomba.
Mimi napata kukuelewa sana. Yaani mimi napata kuelewa afu mimi naelewa mapenzi. Maana ukiniona hivi ujua basi ni nyani niliokopa mishale mingi.
Najua.
Ehe, mimi napata kuelewa sana, haya ni mapenzi na mapenzi wewe ndio anakuendesha. Na sio wewe tu, mtu yoyote yule. Kuondokwa na mke nyumbani ile hali ulikuwa unampenda alafu yeye analeta mambo yasiyokuwepo inakuwa sio kweli.
Ndio.
Ila mimi nikuelekeza kitu kimoja yangu. Mkeo jambo lilolifanya ni jambo la kiimani. Kama huu ni mwezi wetu wa Ramadhani na yeye kukaa na wewe hujamuoa, ile hali yeye anataka afanye toba, mjomba, hiyo jambo haliwezekani. Ndio maana yeye amefanya jambo la imani kuepusha shetani. Yule ameshushiwa karma.
Nyuma mimi kama mimi sitaki, labda nataka niharibu funga yake, siharibu funga yake. Sawa, najua yeye anafanya hivyo, sawa, sikatai, naheshimu mawazo yake, lakini mjomba kweli kuondoka nyumbani kweli? Yaani ndio aondoke mwezi ndio umefanya yeye aondoke nyumbani kweli mjomba? Haki. Hata wewe mjomba, wewe simama nafasi yangu, vaa tu viatu vyangu kweli, mwanamke ameondoka nyumbani.
Kwa kweli mie siwezi kuvaa viatu vyako. Mimi jambo la kusema nivae viatu nishie na wewe viatu siwezi. Mimi viatu vyako vitanibana. Maana mimi mwenyewe jambo langu nina vitu vingi kichwani, siwezi kuvaa viatu vyako kwa kweli. Ila mimi nataka nikuelekeze kitu hapo. Maisha yana utofauti na maisha hayafanani kama ilivyokuwa alama vidole. Mimi ninavyoishi na wewe unavyoishi vitu viwili tofauti. Yule mkeo alichokifanya ni jambo la kwanza ibidi umshukuru Mwenyezi Mungu sababu kafanya jambo la kiimani. Yeye hawezi kupata kufunga kuna wakati wa Ramadhani akiwemo na wewe. Wewe ulitoa barua mjomba hapo, ukaja ukamuomba yule. Ulipokuja kumuomba alipokuwa anakuambia bwana tufanye ima tuoane, ulikuwa unazingua. Ulikuwa unaleta mambo yasiyokuwepo, ngolowanje zilikuwa nyingi. Kila jambo sasa yeye mwezi wa Ramadhani kipindi hicho ametoa barua, ile barua sio kwamba kitambulisho kwa Mwenyezi Mungu. Wewe sio yule mke na mume. Kwa hiyo yeye anataka apate kufunga. Funga yake haiwezi kuwa sawa akiwa anamka na wewe kitanda kimoja.
Sasa mjomba, sasa mambo ya kufunga ndoa hayo sawa, mimi sijakataa ndoa kufunga, lakini sio kwa haraka haraka hivi. Sababu sasa nikafunga ndoa za mkeka mjomba, mimi kijana nina watu wengi, nina vikundi kule na wapi bondeni kule, nina vikundi vidogo vidogo vije kuniwezesha. Haya nafunga ndoa sasa hapa sina uwezo wowote sasa hizi hapa kifedha. Mambo yamebana mwezi wenyewe huu mjomba. Arudi kwanza tuyajenge, tupangilie mipango, kila kitu kitakaa sawa. Hiyo ndoa mjomba tutafunga jamani. Mbona unashinda kunielewa mwanaume mwenzio mjomba?
Basi mimi hebu nipate kuelewa tu sababu sina jinsi. Maana wewe tayari limekufika jambo. Maana yeye ameliona hili, ameona mbali. Yaani kidini hapo yeye ameona mbali na yule ameshushiwa kalama ya Mwenyezi Mungu. Ameona mbali, ndio maana ameamua kufanya hili jambo. Ila mimi nikwambie kitu kimoja. Jambo litakaa sawa. Wewe fanya fuata maelekezo, mambo yatakaa sawa. Umeelewa mjomba?
Sawa.
Basi wewe ukipata kwenda tu mambo mengine yaendelee.
Naondoka bwana.
Fuata maelekezo.
Mjomba kuongea naye bwana.
Haina shida. Mimi nitazungumza naye.
Mjomba mbona mioa lakini?
Najua, anaelewa.
Mke unajua faida ya mke na hasara zake.
Ndio. Nafahamu. Vigezo na masharti kuzingatia.
Pamoja.
Vodacom kazi ni kwako. Huu mwezi wa Ramadhani wewe unataka uzini tu. Mwenzio kafanya jambo la kukuokoa, wewe unataka uzini.
Sawa ndugu yangu, sisi tumekuelewa sana na tumekusikiliza kwa umakini, lakini tu nipende kukuambia ndugu yangu kusema hili swala ni ngumu, halitawezekana.
Mimi nafahamu swala ni gumu ndugu zangu. Najua nyinyi mimi marafiki muda mrefu sana. Lakini vile nyinyi pia ni viongozi kwenye hiki kikundi. Mna uwezo kuzungumza na mwenyekiti, katibu, mkamshawishi kwamba jamani mwenzetu yule Juma ana shughuli moja mbili tatu. Mwenzetu maji yamenifika shingoni na sina msaada wowote tofauti na nyinyi. Hebu ongeeni na viongozi kidogo muone mnanisaidiaje, japo kwa kiduchu tu yani.
Juma, hapo nikwambie kitu kimoja. Kwamba sisi kwenye uongozi ni watu wa chini sana. Tumekaa pale ni geresha tu. Kwa hiyo sina buguzo buguzo, lakini sasa ngoja tukaongea nao kwanza viongozi. Tujue watakusaidia vipi. Kwa sababu tukisema si moja kwa moja na kukubalia, itakuwa uongo mzee. Wewe unajua.
Jamani, yani nimebanwa sana yani.
Juma, wewe ni mwanakikundi mwenzetu na pia unajua ni wanakikundi, na pia unajua kikundi chetu tuko ndani ya sheria, na kibaya zaidi unajua sheria zote ndugu yangu, na huu ni mwezi tulishafunga. Yaani tulivyosema tumefunga, ina maana tumefunga. Hakuna kitu ambacho kinaweza tena kukafanya kikaendelea. Sawa. Na mwezi mbaya zaidi ndugu yangu tumeshauingia. Kwa hiyo niweze tu kuambia kusema hakiwezekani. Labda kungekuwa kama kuna bado siku 5 mwezi tuuingie, tungejua ni namna gani tufanye ndugu yangu. Lakini kwa sasa hivi mimi sitaweza kukupa imani ya aina yoyote.
Sababu muda umeshapita. Na wewe unajua sheria za pale. Au unasemaje kiongozi?
Yaani kikubwa zaidi wewe unajua, wewe ni mwanakikundi na sheria unazijua vizuri zaidi. Mimi sitaweza kukupa imani ya aina yoyote. Kiukweli kama mimi nikamfuata sijui mwenyekiti, sijui balozi, nikaanza kuongea naye, samahani natumia Kiingereza, itakuwa I make sense. Sawa.
Sawa. Lakini kama itatokea chance yoyote huko, labda mkakaa mkafikiria, mkaona mnaniokoaje, mzee maji shingoni, sielewi nafanya nini.
Juma, pole sana rafiki yangu. Yaani issue muda umefika. Kwanza nikaongea na mwenyekiti kiundani zaidi. Ila nakusisitiza. Ili swala sidhani kama litakuwa na uhakika. Ila tulia tutafika.
Ni sawa, kama kuna mabadiliko yoyote mtanijuza, lakini ikishindikana pia basi hamna shida.
Haya sawa.
Basi hamna noma.
Poa.
Pambana bwana, jambo la kawaida.
Anachukulia kazi rahisi sana. Yaani mimi naumia, mnanipa pole wakati mimi nateseka. Hivi mnajua mapenzi nyinyi? Mngejua kupenda nyinyi,